Mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania na msikilizaji wa Morning Star Radio, na kukaribisha sana katika kipindi cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Leo tuko katika somo la tatu tunapoangalia kitabu cha Ukweli wa Sasa katika Kumbukumbu la Torati, kitabu tunachoenda nacho katika robo hii ya 4 ya mwaka 2021. Somo letu la leo linasema Agano la Milele. Naamini utabarikiwa sana ukifuatana nasi kuanzia mwanzo hadi mwisho. Kama ilivyo ada, uko nami mtangazaji wako Mercy Kaanaeli, nikiwa nao wachungaji Mussa Mika na Robert Tuvako kutoka idara ya uhariri ya Nyumba ya Uchapaji ya Ufunuo. Karibu sana mchungaji Mika.
Asante mwenyekiti.
Karibu mchungaji Tuvako.
Nashukuru mwenyekiti.
Basi kwa niaba ya wote ambao wanakuandalia kipindi cha leo, ninakukaribisha sana, na tunapoanza mchungaji Mika atatuletea ombi.
Mungu wetu mtakatifu na muumbaji wetu, Mwokozi wetu, tunakushukuru na kukutukuza kwa kutupatia fursa nyingine ya kuwa hai na kujadili neno lako katika kipindi hiki maalum. Twakualika kwamba ututakase sisi tunaojadili na mtazamaji ambaye anafuatana nasi. Bariki mjadala huu ukawe mbaraka kwetu na kwa wote, katika jina la Yesu, amina.
Amina.
Nakushukuru mchungaji Mika kwa ombi hilo. Mchungaji Tuvako, baada ya kuangalia masomo mawili ya kwanza katika robo hii ya 4, dibaji ya Kumbukumbu la Torati na somo la Musa la historia, leo tunaangalia Agano la Milele. Sasa katika somo letu la juma hili, kusudio kuu la Nabii Musa la somo lake la mwisho kwa Waisraeli lilikuwa ni nini?
Nakushukuru mwenyekiti. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye anatufikisha tena kwenye mada ambayo ninaamini tumewahi kuwa na fursa ya kuiangalia nyuma sana, na pengine sio hata robo mbili zilizopita nyuma zaidi, yenye kichwa hiki hiki cha Agano la Milele.
Katika robo ya pili.
Na nakushukuru kwa kutukumbusha. Na kwa namna ya pekee ninachokiona katika somo la juma hili, ninachokiona kile ambacho ni kusudi la mwandishi Nabii Musa kinabainishwa kwenye sehemu yetu ya utangulizi, na katika ukurasa wa 29 mambo mawili matatu yanatokea pale. Agano hili la milele linaonekana kwenye Mwanzo sura ya 17 aya ya 7 kama fungu letu la kukariri la juma hili. Nilikuwa nikijiuliza sijui kama mchungaji Mika amelikariri, lakini nilisome. Agano langu nitalifanya imara kati ya mimi na wewe na uzao wako baada yako na vizazi vyao, kuwa agano la milele, kwamba nitakuwa Mungu kwako na kwa uzao wako baada yako. Unaweza ukatambua ya kwamba hata kile ambacho tunakijadili juma hili ambacho Nabii Musa anakiandikia kwa namna nyingine kwa kurudia, yeye huyo huyo aliyeandika kitabu cha Mwanzo anatukumbusha, anayekumbusha Israel kule ambapo agano la awali la msingi lilipoanzia, kama ambavyo alinena na nabii au tumuite mzee Ibrahim. Na hivyo Ibrahim anaonyeshwa ya kwamba hilo agano analofanya Mungu pamoja na huyu Ibrahim, kama tutakavyoliona leo, ambalo athari yake inakuwa kwa uzao, na litaendelea hilo agano katika uzao wa Ibrahim, vizazi vyake, na hata anasema hata milele, kwamba Mungu atakuwa Mungu kwao kama ambavyo ni Mungu kwake Ibrahim. Ninaona mambo mawili mengine hapa. Swala la kuita kitu milele, cha milele, linatajwa kabisa ya kwamba halikomei tu katika namna pana au maana pana ya ile hali ya kuto kukoma, ile hali ambayo tunajua ya kwamba kama Mungu alivyo wa milele, mbingu zilivyo za milele, basi iwe tu hivyo. Haikomei hapo. Mwandishi anatukumbusha ya kwamba maandiko yanapotumia neno milele linamaanisha pia kitu ambacho ni cha siku zote, kitu ambacho hudumu daima, kitu ambacho kinakuwepo kwa namna ambayo athari yake inaweza kuwa na huo, ina mguso huo wa kutokukoma au kwa kuwa na mwendelezo ambao ni wa kudumu. Na kwa sababu hiyo nimalizie kwa hili la tatu ambalo linasemwa bayana hapa pia ya kwamba Yeye Mungu aliye chanzo cha hili agano, yeye ndiye anatekeleza hilo agano pia kupitia kwa sababu ya neema yake, na tutaliona hilo kwa undani zaidi leo. Kwa namna ambayo sisi tunaotendewa tunaitikia tu. Yeye ametenda na mwitiko wetu ni kumpenda kwa kumtii. Tunamtii kwa sababu tumempenda, na hivyo yale yote ambayo anaweka katika agano lake tunayashika kwa sababu tunaitikia kile alichokianza yeye kwa upendo tunapotii kile anachotupatia. Nishukuru sana.
Nashukuru sana Mchungaji Tuvako kwa ufafanuzi huo mzuri. Sasa Mchungaji Mika, kupitia kwa uzoefu wa ahadi za Mungu kwa Ibrahimu, tunajifunza nini kuhusu agano la Injili?
Asante mwenyekiti. Kwa kuwa swali linazungumzia ahadi, nikadhani ni vizuri tuzitazame angalau chache zile ambazo zinahusiana hasa na agano la Mungu na Ibrahimu.
Ndio.
Katika Mwanzo 12 fungu la kwanza hadi la tatu anasema, Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonesha. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Hapa Bwana anamwambia Ibrahimu toka. Ahadi ni kwamba Bwana atamfanya kuwa taifa kubwa, kisha atambariki. Tena amesema atabariki na kulinda baraka hizo, kwa sababu mtu akimbariki Mungu naye atambariki. Mtu akimlaani Ibrahimu, Mungu naye anamlaani. Kisha anamwambia yeye atakuwa baraka kwa jamaa zote za dunia. Sasa wakati mwingi baraka, kama sina chakula natamani, maana yake akinipa chakula inakuwa baraka. Lakini nadhani kuna maana pana zaidi ya baraka hapa, kwamba kupitia kwa Ibrahimu jamaa zote za dunia watapata fursa ya kumjua Mungu na kujua juu ya neema ya Mungu na wokovu wa Mungu. Kwa hiyo ni moja ambayo katika zile ahadi ambazo anaziweka, lakini unaweza kuangalia sura ya 15.
Ndio.
Siwezi kusoma yote, lakini katika sura ya 15 Mungu anazungumza na Ibrahimu. Ibrahimu ameanza kama anamwambia Mungu kwamba
Utanipa nini?
utanipa nini? Maana Mungu amekuwa amesema atampa thawabu kubwa.
Ndio.
Lakini Ibrahimu anamwambia mimi sina mtoto, na mtumishi tu anaitwa Elieza au Eliezeri Mdameski. Sasa future yangu hapo sioni kwamba nani anakuwa mrithi kwangu. Fungu la tatu anamwambia Mungu kwamba hujanipa mzao. Kisha neno la Mungu likamjibu Ibrahimu likisema, huyu hatarithi, bali atakayetoka katika viuno vyako ndiye atakaye kurithi. Na akamtoa nje akamwonyesha nyota za angani na kumwambia kama unaweza kazihesabu nyota, kama ukiweza kuzihesabu, akamwambia ndivyo utakavyokuwa uzao wako.
Yeah.
Kazihesabu kama ukiweza kuzihesabu. Maana nikiacha hiyo lugha hivyo hivyo, kama ukiweza kuzihesabu ndio uzao wako utakuwa, maana yake asipoweza hautakuwa. Lakini ukiangalia ilivyoandikwa ni kwamba akamleta akasema, tazama mbingu, kazihesabu nyota kama ukiweza kuzihesabu, kituo. Alafu anamwambia ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Na ukiendelea pale mbele kidogo utaona Bwana alifanya kile wanachofanya katika yale mapatano. Alimwambia Ibrahimu atafute wanyama aina tatu pale nadhani. Kulikuwa na kondoo,
Ndama,
kulikuwa na ndama, kulikuwa na mbuzi, kulikuwa na ndege huwa pamoja na njiwa.
kulikuwa na mbuzi na wale ndege huwa na halafu na njiwa.
Na akapasua hawa wanyama ukiacha ndege, akaweka pale.
Yeah.
Hata kamda kakaenda mpaka na tai wakataka kutua pale, wakazuiliwa.
Lakini baadaye jioni inaposogea ile, Ibrahimu naye anapata njozi pale, anapata usingizi, na akiwa katika njozi Bwana akazungumza, lakini si kuzungumza tu, na moto nao ukapita ukalamba. Tena sio moto wa kawaida, tanuru. Nataka niangalie ile ahadi aliyoitaja. Bwana akamwambia Abrahamu, ujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake, watawatumikia watu wale, nao watateswa kwa muda wa miaka 400. Hata na taifa lile watakalotumikia litawahukumu, baadaye watatoka, lakini wewe utakwenda zako kwa amani, utazikwa, na kizazi cha nne kitarudi hapa, maana haujatimia uovu wa Amori bado. Na utaona baadaye tanuru ya moshi ikaja, kafara ile aliyokuwa ametoa pale ikapokelewa. Walipoweka kafara, Mungu akashusha moto mithili ya Elia. Ilikuwa bila shaka ukubali wa Bwana. Na kwa hiyo utaona hapa ahadi inarudiwa, na Bwana anamwambia utakuwa na uzao mkubwa, anamwambia atampa nchi ile, na ingawa ataingia Misri. Hata hii tuliyosoma kwenye fungu kuu ni ahadi pia. Mwenyekiti, labda ni baada ya kutaja hizo ahadi niguse vitu vichache tu, labda viwili vitatu. Kimoja, unapozungumzia juu ya agano na Injili, mwongozo wetu katika utangulizi umesema Injili ni kiini cha agano, na kusema tena agano ni kiini cha Injili. Vinategemeana. Agano ni nini? Ni mpango wa Mungu ambao kwa hapo umeelezwa kwa mfumo wa agano la walivyokuwa wanafanya katika zama za kale, kama njia ya Mungu kuonyesha mpango wake wa kumokoa mwanadamu, na hivyo kumuonyesha mwanadamu kwamba hata hivyo katika huo mpango ana sehemu ya kufanya.
Amen.
Na pale mwanzoni pastor ameieleza vizuri alipotaja swala la neema. Na katika hizi ahadi anazopewa Ibrahimu, mtaona kwamba Ibrahimu alimwamini Mungu, na alipoambiwa kwamba ingawa mke wako umri umepita lakini utapata mtoto. Huyu Mdameski mgeni hatakuwa mrithi, atakayerithi ni mwanao. Ibrahimu aliamini, alipoamini akahesabiwa haki. Kwa hiyo wengi huchukulia ambavyo ndio Biblia inafundisha, na utaona Paulo naye amekuja kuirudia kwenye Warumi akitaja kwamba Ibrahimu alihesabiwa haki kwa imani, lakini haikuwa neema rahisi, yani ya kienyeji tu, ambayo yani hata usipotenda Mungu anavyotaka basi imeenda. Unapozungumzia agano, ana wajibu wa kufanya. Na ndio maana katika Mwanzo 22 utaona Ibrahimu anaambiwa akamtoa Isaka, na Ibrahimu anaenda mbele kabisa kutaka kutii. Actually ametii mpaka anapoinua kisu chake ili achinje. Mungu anamwambia, malaika wa Bwana anamwambia usimchinje mwanao, tazama kondoo nyuma. Kwa hiyo hii si imani tu, lakini ni kwamba tunapoamini tunapokea neema ya Mungu. Tukipokea neema ya Mungu ambayo kimsingi inadhihirisha pendo la Mungu, tunakuwa na mwitikio wa pendo la Mungu kwa kutii amri zake.
Amina.
Au kwa kutii au kwa kufanya wajibu wetu wa agano. Na napenda kwamba pale mwishoni amejaribu kurudia kwamba hivyo hivyo anavyookolewa Ibrahimu na sisi tumetajwa. Paulo akizungumza kwa Wagalatia amerejea kwa Ibrahimu kwa ahadi iliyotolewa, na kwamba kupitia kwake kwa uzao wake mataifa wangeweza kubarikiwa. Na anasema Wayahudi, ahadi za agano zinatolewa kwa wote, Wayahudi na wa mataifa walio wa imani. Kwa maana nyingine, kama Ibrahimu alivyoamini ahadi za Mungu na akahesabiwa haki, na sisi tukiamini ahadi za Mungu, kwa maana jinsi Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima, na sisi tutahesabiwa haki. Na tukihesabiwa haki kama mwitikio wa upendo, na sisi tutatii amri za Mungu kama sehemu ya masharti au sehemu ya wajibu wetu kwa agano. Nachofurahia mwenyekiti, kwa kuhitimisha hapa ni kwamba mwongozo wetu unatukumbusha kwamba Mungu alifanya ahadi kwamba katika siku za mwisho Bwana ataweka agano na sisi, Anasema ataiweka sheria yake katika mioyo yetu.
Mm.
Agano Jipya.
Alafu anasema nitakuwa Mungu wao nao watakuwa watu wangu.
Mm-hmm. Mm.
Kwa hiyo agano linatoka kwa Mungu, linakuja kwetu kwa neema, maana tustahili, linatokana na pendo la Mungu. Tunaitikia pendo kwa imani, na kwa sababu ya mwitikio tunawezeshwa kuanza kutii amri za Mungu ambayo ni maelekezo au ni wajibu wetu katika suala zima la agano.
Nakushukuru sana Mchungaji Mika. Mchungaji Tuvako, ni kwa nini tunaweza kusema kwamba Mungu alitenda kazi kwa ajili yao licha ya wao kuvunja agano?
Nakushukuru mwenyekiti kwa swali zuri. Inatuunganisha moja kwa moja hoja unayoiuliza katika swali hili na kile ambacho mchungaji Mika ametangulia kukieleza juu ya hiyo agano na Injili na namna ambavyo neema ya Mungu inafanya kazi kufanya hilo agano lifanikiwe katika kule kupenda kutii, kwamba ni neema ya Mungu inayowezesha. Nina mambo mawili au matatu hivi ambayo yanaweza kutusaidia kuona jibu kwa ajili ya swali hilo, na mojawapo ni hili ya kwamba hata kuingia kwenye nchi ya ahadi. Kumbuka ni rudi nyuma kidogo katika hilo, katika muktadha bayana wa kitabu cha Kumbukumbu la Torati, Musa anaandika na kutoa maelezo haya ikiwa ndiyo kitabu chake cha mwisho, wasia wake kwa Israeli mara kabla hawajaingia kwenye nchi ya ahadi. Na yeye ambaye amekuwa akisafiri nao, yeye aliyeshuhudia Mwenyezi Mungu akiweka tena maagano kati yake na wao, anakuja kuwakumbusha ya kwamba unajua, hata kuingia hapa, mnapoingia kuimiliki hiyo nchi, sio kwa haki yenu. Yaani kwa namna ya pekee msingestahili ninyi kuingia hapa. Naipenda ile Kumbukumbu la Torati 9 aya 5 anaposema kwenye ukurasa wa 31 imenukuliwa, si kwa haki yako wala kwa unyofu wa moyo wako hivi uingiavyo kuimiliki nchi yao, lakini ni kwa uovu wa mataifa haya Bwana Mungu wako awafukuza nje mbele yako, tena apate kuliweka imara hilo neno Bwana alilowaapia baba zako Ibrahim na Isaka na Yakobo. Sasa haya mawili ni hili. La kwanza ni kwamba sio kwa haki yao, ni kwa sababu hata wao wametenda maovu mengi mno. Ni rehema ya Mungu kwamba kama taifa bado amewachukulia kama taifa linalo beba heshima ya kuitwa kwa jina lake. Wangepaswa kuwa wameondoka kwa sababu ya kuasi kwingi, hata kwa mababa zao ambao wametembea nao katika, Mungu ametembea nao katika safari jangwani. Lingine ni kwamba hata hapa nchi wanayokuja kuirithi, kuimiliki, hawa watu walikuwa waovu pia. Sasa ni kujua tu kwamba Mungu amekuwa na rehema na hawa kiasi gani. Mungu ambaye hapendelei, lakini anasema ninyi ni kwa sababu ya haki yangu, sio yenu. Lakini hawa nao ni kwa sababu ya kikombe chao kujaa, hivyo nao ni uovu wao unaowaondoa. Unaweza ukawa na maswali mengine ambayo mwandishi mmoja nilikuwa nasoma juu ya sehemu fulani, anaelezea juu ya hili swala zima la Mungu kuwapa nchi ya ahadi. Anasema ni kama anatumia neno petty favors, yani kama vile anapendelea kwa namna ambayo kama anadekeza hivi kwa huyu mtoto aitwaye Israeli dhidi ya hawa wengine ambao wamekuwepo. Lakini sivyo. Mungu anaangalia jinsi alivyohangaika nao kwa muda mrefu, lakini anaona ya kwamba hawa hawatafaa. Kwa maana nyingine ni kwamba asingeshindwa kuwapa Israeli mahali pazuri na hawa nao wakaendelea kuwepo, lakini anawaondoa kwa sababu ya uovu wao. Ndivyo amesema. Haya, la mwisho ni hili. Kwa nini? Ni kwa sababu ya kile alichomwahidi nani? Ibrahim, Isaka, Yakobo. Kwamba kumbe licha ya kuwezekana kwa hawa walio uzao kumtambua Mungu ya kwamba ndiye Mungu wa kweli, yapo mapatano Mungu aliyoyafanya na wazazi wao ambayo hajayasahau, anayaheshimu haya. Hebu fikiri, umezaliwa katika familia fulani hivi ambayo pengine haikuwa haina chochote wala lolote, lakini anakuja Yule ambaye huenda ni mmiliki wa eneo au labda ni mfalme au raisi, na anasema unajua, wewe si mtoto wa fulani, ninakufahamu. Unashangaa, ameweza kunifahamuje mimi mtu mdogo hivi? Anasema ni kwa sababu niliwahi kumwahidi babu yako ya kwamba nitakapomuona mjukuu wako, kwa sababu ya wema niliyouona kwako kwangu, au wema tuliotendeana, nitamtendea mjukuu wako kwa namna ambayo nitamwonyesha upendo huu. Mungu anakuja kwa hawa ambao mimi naweza kuwaita, ingawa Mungu hana wajukuu, lakini hawa watoto hawa ambao ni wadogo mno. Wakati mwingine tumesoma hapa katika robo iliyopita ya kwamba Israeli alikuwa ni kama mdogo tu katika mataifa mengi, ni kitu gani? Lakini Mungu anasema kwa sababu ya Ibrahim, Isaka, Yakobo ninakufanyia, sijasahau. Katika hili la mwisho nimalizie kwa kuangalia yafuatayo, ya kwamba hata kutoka Misri Mungu anakumbuka alichomwambia Ibrahimu. Neema yake inawatoa, inawaokoa kutoka katika utumwa. Hivyo kwa uchache ni kwamba hawakustahili. Walipokea ahadi ya ukombozi ambayo Mungu aliwatendea kupitia muujiza na matukio ya Kutoka, kitabu cha Kutoka chote. Na bila shaka katika paragrafu ya mwisho ya ukurasa 31 anasema mambo haya hayakukomea hapo. Walitoka Misri kwenda wapi? Sinai. Sinai kukafanywa rasmi lile agano tena, ili waone kile ambacho ilikuwa hasa kusudio la Mungu kwa ajili ya uzao wote wa Ibrahim. Na anaendelea hivyo katika kuhakikisha ya kwamba hawataki tu wao washike sheria, la, anawataka wajue nguvu ya upendo walio nayo kutokea wakati hawajakuwepo. Na hivyo kwa namna hiyo namuona Mungu agano lake na Israeli likidumu katika namna ambayo ni ya upendo usiokoma.
Asante sana Mchungaji Tuvako. Mchungaji Mika, ni kwa nini sasa kitabu cha Kumbukumbu la Torati kimeitwa kitabu cha Agano?
Asante mwenyekiti. Nilikuwa nimevutwa na pasta alivyoeleza juu ya jinsi Mungu alivyotenda kwa ajili yao. Hawakustahili, lakini amelinda ahadi yake, ambayo ahadi nayo pia inarudi nyuma
Amina. Mm-hmm.
kwa kusudi la Mungu la kutaka kuwaokoa.
Mm.
Kwa hiyo utaona Mungu anafanya ule mpango wake. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati, kitabu cha Agano. Kwa nini kinaitwa hivyo? Kwa sababu bila shaka neno agano limetajwa mara nyingi mno katika kitabu hiki.
Mm.
Mara 27 nadhani.
Ndio.
27. Kwa hiyo utaona kwamba kwa sababu hiyo wanaiona kama ni kitabu cha agano.
Mm-hmm. Mm.
Lakini hata hivyo ni nini hiki? Ni kama maelezo yanajirudia, lakini bila shaka kwa ajili ya mkazo. Wamesafiri, walipewa agano Sinai,
Mm-hmm.
lakini Musa sasa anaagana nao na anaona kwamba ni hekima azungumze juu ya agano, na ni kana kwamba anawapa tena zile amri kumi, anawapa zile amri kumi upya, au anazirudia mbele yao.
Mm.
Napenda kwamba hata anapozirudia anasema Mungu alizungumza na baba zenu, alizungumza na Ibrahimu, alizungumza na Isaka, alizungumza na Yakobo, lakini sasa anazungumza na ninyi.
Mm-hmm. Naam. Yes.
Kana kwamba anasema wale sasa muda wao hawapo.
Ah.
Si kwamba anazungumza kitu kipya, ni kwamba agano lile alilofanya kama fungu letu kuu linavyotamka.
Mm. Mm.
Hiyo fungu kuu ni kama linalinda huu mjadala vizuri.
Ndio.
Anasema mimi na wewe na uzao wako baada yako na vizazi vyao kuwa agano la milele.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni kama anawaambia yale kile alichozungumza ni kwamba kilikuwa ni cha Ibrahimu na uzao wake baada yako na vizazi.
Mm.
Na Paulo katika Warumi 4 analipeleka mbele zaidi, anasema na wale walio wa imani nao pia wanakuwa washirika wa agano.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Kwa hiyo Bwana hapa anachofanya ni kwamba anawaambia sasa hii ni la ninyi, ni la ninyi. Na napenda lugha anayotumia Ni kama anawaambia mmeona Bwana alivyofanya. Bwana amekwisha kufanya. Kafanya nini? Kawatoa Misri. Kafanya nini? Kawasafirisha mpaka pale walipo. Kabla hawajaingia, Musa anarudia. Na anaporudia, kwa kweli sehemu kubwa anachojadili Musa sio sana tena juu ya upande wa Mungu wa kufanya, bali ni wajibu wao sasa wa kutekeleza lile agano. Ndiyo mkazo unaozungumzwa, na ndio maana unaona katika ule wajibu kuna zile amri. Anazitoa zile amri, anazieleza kwao. Alifanya agano kule Sinai, na Sinai alitoa amri zile, na Musa anazirudia. Kwa hiyo hapa kinachozungumzwa zaidi, Kumbukumbu la Torati, Musa anajaribu kurejea katika kuambia, sikilizeni, hili agano ni lenu, na kwa hiyo mnapoingia haya ndiyo mtakayofanya. Mmeona jinsi Bwana alivyoshughulika na wale wa Baali Peori kule, wale walioasi wakiabudu sanamu, Bwana alivyokuwa ameshughulika nao na kuadhibu. Mmeona vizuri. Bwana anataka mjue ninyi sasa hamtakiwi kuwa kama vile. Kwa hiyo mmeona Bwana anawakazia hawa watu na kuwaambia mnapotaka kuingia mjue huu ndio wajibu wenu. Na utaona kwamba hii agano imerudi nyuma sana. Kuna quotation hapa ambayo nitaka nisome katika ukurasa wa 32.
Yeah.
Anasema kabla ya misingi ya dunia kuwekwa, Baba na Mwana walikuwa wameungana katika agano kumwokoa mwanadamu endapo atashindwa na Shetani. Walishikana mikono yao katika ahadi ya dhati kwamba Kristo lazima awe dhamana kwa ajili ya wanadamu.
Kwa jamii.
Musa alikuwa anawaambia nini? Inavyoonekana Musa alikuwa anasisitiza ukweli kwamba baba zao sasa walikuwa wametoweka, na ahadi za kushangaza za agano walizopewa baba zao walikuwa wanapewa sasa. Hii yawezekana ilikuwa namna ya Musa kuwafanya wajue kwamba hawapaswi kufanya makosa kama kizazi kilichopita kilivyofanya. Ahadi na wajibu sasa ni vyao.
Okay.
Sawa sawa, ninakushukuru sana Mchungaji Mika kwa ufafanuzi huo. Ninawashukuru sana wachungaji. Mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, msikilizaji wa Morning Star Radio, ni somo la tatu katika robo ya nne ya mwaka 2021 tunapoangalia kitabu cha Ukweli wa Sasa katika Kumbukumbu la Torati, somo linalosema Agano la Milele. Naamini umebarikiwa sana kuelewa agano hili tunalolizungumzia katika kipindi cha leo. Tunakwenda katika mapumziko mafupi. Usiondoke kando ya runinga yako wala kando ya redio yako, tutarejea hivi punde na utazidi kubarikiwa. Naam, mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania na msikilizaji wa Morning Star Radio, tunarejea tena, ni kipindi cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Hii leo tukiwa katika somo la tatu la kitabu cha Ukweli wa Sasa katika Kumbukumbu la Torati, tunachokiangalia katika robo hii ya nne ya mwaka 2021. Naamini umebarikiwa sana na sehemu ya kwanza ya kipindi cha leo. Ungana nasi hadi mwisho ili uzidi kubarikiwa. Mchungaji Tuvako, tunaporejea tena, licha ya hali ilivyokuwa kwenye nchi ya ahadi wakati wana wa Israeli walipokaribia kuingia, ni umaalumu gani uliozungumzwa katika Kumbukumbu la Torati kuhusu watu wake?
Nakushukuru mwenyekiti, ninapofikiria juu ya neno ulilolitumia kwenye swali kuwa maalum, yani umaalum, ninaelekeza mawazo yangu katika somo letu ukurasa wa 33.
Ninadhani kuna mambo kadhaa pale ambayo yanajibu hili swali kwa uzuri. La kwanza likiwa mazingira yaliyokuwa tunaita kwa Kiswahili kilicho sahihi zaidi mazingira usuli ya mataifa yaliyokuwa yakizunguka Israeli wakati ule. Iwe ni njiani kutoka Misri kuja Kanani na au Kanani yenyewe pale ambapo wanakwenda kuparithi yale mataifa yalikuwepo kabla yao, yani yaliyokuwa yanaondolewa, mataifa yaliyokuwa yawazunguke baada ya wao kuishi pale. Unaona kile ambacho Mwenyezi Mungu anapozungumza kupitia kwa Nabii Musa, anaonya juu ya mazingira yaliyokuwepo ambayo yalikuwa na upagani, upagani kabisa. Tena mwandishi wetu anadokeza pale kwenye paragrafu ya kwanza tu pale ya kwamba hata ni vigumu kwetu leo kufikiria jinsi hali ilivyokuwa mbaya. Yaani kuona jinsi ambavyo hawa ambao walikuwa tofauti na Israeli walikuwa na miungu mingine, miungu ya namna zake ambayo ilikuwa tofauti kabisa na Mungu wa kweli wa mbinguni. Na hivyo kwa kiasi kikubwa Mungu Mwenyezi alikuwa anaonya watoto wake anapoangalia agano alilofanya na Ibrahim, Isaka na Yakobo, akisema mukifika au popote mnakopita, wale wanaowazunguka wanavyoabudu hivyo vimiungu vingine, ninyi kamwe msifanye hicho kitu. Na unajua aya mojawapo ni hii ya Kumbukumbu la Torati 18 aya 9 ambayo imenukuliwa hapa. Anaposema utakapokwisha kuingia katika nchi ya kupayo Bwana Mungu wako, usijifunze kutenda kwa mfano wa machukizo ya mataifa yale. Kwamba unaweza kujifunza kufanya machukizo, kumbe ni asili ya dhambi iliyo ndani yetu kuweza kujifunza uovu, kwamba kuna hali hiyo ya kupenda hasi ambayo inakuja kutokana na hilo. Lakini Bwana akawaonya kabla. Katika lugha ya Kiswahili cha marafiki zetu wa jirani mahali wanasema aliwaonya mbele. Yani alitangulia kuambia ya kwamba hiki kinaweza kikatokea. Jambo hili linafanya kauli hii wafanye Israeli kufahamu walikusudiwa kuwa wa pekee. Kwa nini? Mungu anataka kukumbusha tena ya kwamba yeye ndiye peke yake Mungu. Hii mingine sio miungu. Na kwa sababu gani? Kwa sababu yeye ndiye aliumba, yeye ndiye peke yake anastahili ibada, yeye peke yake ndiye anaye kidhi mahitaji ya viumbe wake, yeye ndiye anayewadumisha, anayewapa uwepo wao, anayewatunza, anayewabariki, anayewalinda. Na kwa namna hiyo ana haki kuitwa Mungu wa pekee, na hivyo anataka na wao wawe wa pekee. Neno maalum ni kisawe cha neno pekee. Unaweza kusema hawa ni watu pekee, lakini pia ni watu maalum. Na hivyo Mungu anawataka wawe watu maalum. Lakini la mwisho mwenyekiti, lipo hapa na kama hutajali nilisome pamoja na mpenzi mtazamaji na msikilizaji kwenye Kumbukumbu la Torati lile 26, yani sura ya 26 aya 16 hadi ya 19. Ni aya chache tu ambazo zinatupa muktadha bayana kabisa wa azimio hili la kuwafanya wapekee au maalum. 16 katika sura ya 26 ya Kumbukumbu la Torati, leo hivi akuamuru Bwana Mungu wako kuzifanya amri hizi na hukumu, basi uzishike na kuzifanya kwa moyo wako wote na roho yako yote. Umemuungama Bwana leo kuwa ndiye Mungu wako na kuwa ya kupasa kutembea katika njia zake na kushika amri zake na maagizo yake na hukumu zake na kuisikiza sauti yake. Naye Bwana amekuungama hivi leo kuwa taifa iliyotengwa iwe peke yake au iwe yake yeye, kama alivyokuahidi, na kuwa ya kupasa kushika maagizo yake yote. Amekuweka, amekusudia kwamba uwe pekee, na hivyo kwa namna hivyo anataka uendane na kile kinachokufanya uwe wa pekee. Kumbe maagizo yake, napomalizia juu ya hoja hii ya umaalum, si tu kwamba wameitwa wamtambue Mungu kwamba ndiye wa pekee, lakini wameitwa waishi kulingana na tabia kama yake.
Upekee wao ni ile tabia yake kuakisiwa maishani mwao. Na hivyo anapomalizia kwenye hii sura ya 26 anasema hiki, na anapomnukuu Musa anasema hivi mwandishi hapa kwamba ni kana kwamba anawahitaji au anawaambia wanahitaji kujitoa kwa wakati huu huu, tena kwa kuwa waaminifu, watakatifu na watu maalum. Hiyo ndiyo sababu kuu ya kuwepo kwao kama taifa la agano.
Nakushukuru sana Mchungaji Tuvako. Sasa Mchungaji Mika, ni mifano gani mingine anayoitumia Bwana inayoonyesha thamani ya agano lake na Israel?
Asante mwenyekiti. Kabla ya kusema hiyo nilikuwa nimevutwa na aka mstari kamoja, ukurasa wa 33, pastor amekasema sana na mimi nikasema nitaanzia hapo kama kiitikio.
Kiunganishi.
Anasema ni ibara ya 4 kutoka juu. Anasema kwa kuingia katika agano na Mungu walikuwa wawe watu maalum, mashahidi kwa ulimwengu kuhusu Mungu aliyeumba mbingu na nchi, Mungu wa pekee. Kwa hiyo wana utume kama pastor anavyosema. Sasa nikirudi kwa swali lako mwenyekiti,
Ndiyo mchungaji.
ni kweli kwamba, na huenda hili ni jambo zuri, kwamba Mungu anapowasiliana nasi anapenda kutumia lugha au vielelezo vinavyoeleweka kwa mazingira.
Yeah.
Katika swala hili la agano, Mungu aliruhusu agano lifanane na maagano yaliyokuwa akifanywa na wafalme wengine wakati ule. Na japokuwa bado inabakia kwamba hata hizi sheria wanazosema watazitenda si kwamba ni sheria walizokaa pande mbili wakakubaliana. Maana watu wanapotengeneza mikataba bila shaka kuna mahala wanakubaliana, si kwamba mmoja tu anakuja anasema sasa sheria za au kanuni zetu bwana itakuwa ni hivi. Ndio huyu anakuwa na matakwa yake na inawezekana na huyu akawa na matakwa yake. Kwa swala la agano kati ya Mungu na watu wake, sheria inatokana na Mungu. Mungu ndiye aliyeileta, ndiye mtoa sheria, na tunaweza kukiri kwamba maelezo yale ya agano tu yenyewe yanaweza yasitosheleze kupanua mahusiano yaliyopo kati ya Mungu na watu wake katika mambo haya ya agano. Ukiilazimisha yenyewe tu hivi, kuna vitu fulani vinakosekana. Sasa ili kwamba uweze kupata picha pana zaidi, Mungu anatumia niseme si lugha nyingine au mifano mingine ili kuziba eneo lile la pengo, kufafanua yale mahusiano. Na ningependa hapa tusome mafungu machache tu. Kumbukumbu la Torati 8 mstari wa 5 anasema, nawe fikiri moyoni mwako ya kuwa kama vile baba amrudivyo mwanawe, ndivyo Bwana Mungu wako akurudivyo.
Ndiyo.
Baba na mwana, baba anavyo mrudi. Bila shaka mtoto hawezi kumrudi baba. Which means hata wanapopeana sheria pale, pamoja na kwamba ameonyesha namna ya pande mbili kuingia katika makubaliano, lakini hapa kuna uhusiano wa baba na mwana.
Na mwana.
Na baba anaweza akamrudi mwana, na baba anaporudi mwana iko tofauti. Ya, arudi ili auwe labda kama anaumwa. And katika hali yote ya kawaida ile anajitahidi kufanya vile kiasi tu cha kutosha kumfanya yule mwana aone mahala panapohitaji kufanyiwa marekebisho.
Yeah.
Na miongozo inasema usimwadhibu mtoto kama una hasira, ili usije ukawa unatoa hasira yako. Lakini jitahidi tu kuwa na utulivu wa ile adhabu kufanya tu sehemu ya kumsaidia kuona, ili kwa lugha nyingine aseme kwamba hata mimi mkiona nawachukulia hatua, mimi Mungu wenu, si kwamba ninataka kufurahisha, kujifurahisha, ila ninaona kuna mahala kwa upendo Ninastahili kuwarudi ili mje katika njia inayofaa, tufike kwenye lengo lililokusudia. Lakini hebu ngoja nisome labda aya zingine mbili tatu.
Ndio.
Kumbukumbu la Torati 14 fungu la kwanza. 14 fungu la kwanza anasema, ninyi mmekuwa wana wa Bwana Mungu wenu,
Miili yenu.
msijitoe miili yenu, wala msifanye upaa katikati ya macho yenu kwa ajili ya aliyekufa. Huu upaa ni wa kufanya, sio wa kutokea tu wenyewe.
Mbona unajitetea mapema?
Maana inaweza kukuta mtu ana upaa akaenda kutafuta njia ili azibe, sija akaonekana amevunja amri ya Mungu. Hii ni ile ya namna ya kunyoa ili kuonyesha namna yao ya masikitiko kwa ajili ya kuadhimisha hicho kifo.
Kunyoa. Yeah. Yeah.
Mungu anawaambia hamtafanya hivyo. Kwa nini? Anasema mmekuwa wana wa Bwana Mungu wenu.
Yeah.
Lakini acha hiyo kidogo, nenda Kumbukumbu la Torati 32, no, 32 ndio. 32, niko pale tayari. Tutasoma aya 6. Aya 6 anasema, je, mnamlipa Bwana hivi, enyi watu wapumbavu na wajinga? Je, yeye siye baba yako aliyekununua, amekufanya na kukuweka imara? Kwa mara nyingine tena anatumia baba.
Baba.
Ukienda fungu la 18, nitasoma kidogo tu hapo. 18 pale anasema, hamkumbuki mwamba aliyekuzaa, Mungu aliyekuzaa umemsahau? Bwana akaona akawachukia kwa sababu ya kukasirishwa na wanawe na binti zake. Unaweza kuendelea mbele, lakini utaona lugha inayozungumzwa ni lugha ya baba na mwana.
Yeah.
Alafu Kumbukumbu la Torati 4 mstari wa 20, napo pia ametumia lugha ya jinsi ile. 4 fungu la 20 anasema, bali Bwana amewatwaa ninyi na kuwatoa katika tanuu ya chuma katika Misri, mpate kuwa watu wa urithi wake kama mlivyo leo hivi. Alafu labda ya mwisho kwa sasa ambayo nahisi nilisoma, lakini ni Kumbukumbu la Torati 32 mstari wa 9. Ngoja tu nisome tena. 9 anasema, maana sehemu ya Bwana ni watu wake, Yakobo ni kura ya urithi wake. Mungu anataka atoke kuwa mtawala fulani aliyekaa mahala fulani kiaskari. Maana watu ni rahisi kusema, unasikia masharti ya Mungu ni magumu sana. Mungu anataka wajue anawalea kama watoto. Sasa malezi ya watoto yana maana ukiachia hata ambapo wanahitaji marudi wataharibika. Lakini watoto wakikaa, hata watoto mzee wanasema mzee ni mkali, lakini wanajua kwamba hana chuki nao, anawapenda, eh? Na kwa hiyo lugha nyingine ambayo, mifano mingine ambayo Bwana anachagua kutumia ni ya kusema ni ile ya baba na mwana, wanangu, watu wangu. Tunasema kwamba Biblia inasema asiyewapenda wa kwao ni mbaya kuliko asiyeamini.
Mbaya kosia.
Kwa Bwana anataka kusema na mimi hawa ni wangu, nina uchungu nao. Moja ya mafungu nayopenda kwenye Biblia ni pale Mungu alipomwambia Daudi kwamba atamchukua Sulemani awe mwanaye. Alafu anasema akikosa nitamwadhibu kama baba wa kidunia na kumrudi, lakini anasema sitamuondolea nafasi yake ya utawala. Kwa hiyo utaona kwamba au kwamba si kwamba hatatumia hiyo nafasi kumtoa, lakini atamlea na kumkuza na kumuimarisha. Wazo linalotawala hapa ni kwamba katika mahusiano yote ya agano Mungu hawezi kuchukua nafasi bila shaka ya kusema sasa analingana kabisa, yani kama tunavyosema mimi na pasta hapa katika ubinadamu wetu tumeingia mkataba katika kazi fulani, basi haki zile zinalingana hivyo.
Hapa kuna uhakikisho kwamba huyu hataonewa, lakini kwamba atapata fadhila ya kutendewa kama mwana na baba.
Mm. Mm-hmm.
Na bahati nzuri Mungu hana ambacho anataka ajifurahishe kwa kujinufaisha. Na nimefurahi kwamba hata Yesu alitumia maneno hayo.
Yeah.
Yesu alipozungumza na alipokuwa amefufuka, Yesu akamwambia Mariamu baada ya kufufuka, enendeni mkawaambie ndugu zangu waende Galilaya ndiko watakako niona.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ukurasa wa 34, ile ibara ya mwisho ile.
Mm.
Yesu anazungumza hivyo. Maneno anayotumia ni ndugu zangu.
Mm.
Kwa Mungu anachagua kuleta hiyo ili tujue, pamoja na kwamba tunaingia makubaliano ya kiagano, lakini si kwamba hana role au hana wajibu mkubwa zaidi ambao ni kwamba yeye ndiye mwanzishaji wa agano, ndiye mwanzishaji wa zile sheria, lakini namna anavyozikidhi ni sawa na baba na mwana kwa makusudi mema.
Mm.
Asante sana Mchungaji Mika. Mchungaji Tuvako, huko tukizingatia kile tulichojifunza kuhusu maana ya maneno ya Kiebrania Kadosh, tunawezaje kuwa wanadamu na watakatifu?
Ninakushukuru mwenyekiti. Kadoshi. Kadoshi imetajwa katika sehemu ya maelezo au ufafanuzi kwa mwalimu katika mwongozo wetu ukurasa ule wa 39, ambalo ni neno la Kiebrania. Naona katika robo hii kwa kweli mwandishi amechagua kwamba tuangalie sana maneno ya asili ya Kiebrania, na kwa kweli kwa wale tunaomfahamu kidogo tunafahamu yeye mwenyewe ana asili ya Kiebrania, na hivyo labda damu ni nzito pia kuliko maji, na vile maandiko Agano la Kale,
Hilo si ndio lile neno nilitafuta muda ule hukulitaja.
unisamehe bure, lilichomoka kichwani.
Sawa sawa.
Neno hilo kadoshi ambalo mwenyekiti umeliuliza limenikumbusha maana hii ya kitu kitakatifu au iliyo takatifu au iliyotengwa, iliyowekwa kando, iliyowekwa wakfu kwa maneno mengine, yaani kuwa tofauti, kuwa pekee kama vile Mungu alivyo wa pekee. Na hivyo anaposema kwenye Mambo ya Walawi 11:44 na 45, anaposema iweni watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu, anatumia neno kadoshi katika Kiebrania, ambayo ndio lugha ya awali ambayo ilitumiwa katika mazingira ya Waebrania, yani wana wa Ibrahim katika kuwasiliana.
Kadosh.
Na hivyo tunapozungumzia hili neno na kuangalia kile kilichomaanishwa hapa, kuna mambo mawili. La kwanza ni hilo kwamba watu wa Mungu wameitwa kuwa watakatifu. Pengine tumeona jinsi Mungu anavyotajwa kwenye Agano. Tumemuona Mungu akielezwa alivyo, anajieleza alivyo, anavyoshiriki katika kulifanya lile agano kwa ajili ya makusudi ya manufaa kwa wanadamu. Tunamuona Mungu anavyoita, anateua watu. Hivyo wote wameteuliwa au wameitwa, lakini wanaokubali huo mwaliko sio wote. Na hivyo Israeli inakuwa wateule. Lakini mwisho tunamuona sasa Israeli akiitwa kuwa mtakatifu, na hiyo kadoshi inapotumika ikimaanisha ya kwamba ninakuwezesha kuwa wa pekee, kuwa mtakatifu kwa maana hiyo. Ninaomba nisome kwa muktadha huo basi hii ibara ya pili pale kurasa wa 39, kuwa watakatifu hakurejelei sifa isiyobadilika.
Ndio.
Kuwa mkamilifu kama Mungu alivyo mkamilifu na kuwa mtakatifu. Kwa kuwa kuwaita watu wake kuwa kadoshi, watakatifu, Mungu anawaita Israeli kuwa watu wake, kutengwa na watu wengine kwa ajili ya mahusiano ya pekee naye. Yaani wameachishwa kushiriki katika namna za kawaida za mataifa mengine, lakini wawe pamoja na Mungu katika kuiakisi tabia yake. Na hivyo anaisema hivyo. Kuna kihusishi ambacho kimetumiwa katika lugha hii ya Kiebrania le, ambayo inatumika katika kumsema Mungu Yahwe, kwamba yani kwa maana nyingine ni kwamba wanakuwa wa Yahwe, yani yeye aliye, wanakofanywa wa Mungu. Na hivyo kinaelezea wazo hili kuwa maalum kwa Mungu. Wewe u taifa kadoshi le Yahwe, unakuwa wa Mungu. Na hivyo kwa namna hiyo naona haya maneno ya yakijitokeza ya Kiebrania, kwa sababu pia Biblia yetu imeandikwa kwa lugha ya awali, kwa maneno hayo. Lakini hili la mwisho ambalo mwenyekiti linapelekana na swali lako ni kwamba hii kadoshi ina manufaa gani, inakuwaje katika vilele vyake? Sijui kama litakuwa katika kuingilia swali lingine, sijui, lakini naomba nidokeze hapa ya kwamba kama kuna waandishi wazuri sana ambao wamezungumzia hili swala zima la kuwa watakatifu katika ile namna ya uchaji wa Mungu, ambaye ataendelea kunukuliwa katika robo hii sana, namuona ni huyu Mwebrania kwa asili, profesa anaitwa Abraham Joshua Heschel. Kwa kweli napendekeza kwa wasomi, msikilizaji aliye au anayetazama mahali popote ambao wanapenda kuangalia vitabu vyenye kina sana vya kiteolojia, huyu ukipata kitabu chake usikiache. Kingine kinaitwa God in Search of Man, yani Mungu anavyo tafuta mwanadamu.
Tafuta.
Lakini hiki kinanukiwa hapa ni I Asked for Wonder, namna ambavyo inatushangaza Mungu anavyoita watu ambao ni dhaifu na kufanya kazi ndani yao kwa kusudio la kuwafanya kuwa watakatifu. Inashangaza sana wanadamu ambao wanafanywa kuwa watakatifu. Kadoshi
Asante sana Mchungaji Tuvako. Mchungaji Mika, tunapohitimisha somo letu la leo, Agano la Milele, tunaomba utuambie kwa ufupi mada kuu za somo letu la juma hili.
Asante mwenyekiti. Kwanza niseme tumezijadili, ila umesema kwa ufupi, kwa hiyo nitataja na kusema kwa ufupi.
Sawa.
Tatu, mada kuu tatu. Na kwa bahati nzuri kama anayetufuatilia na mwongozo huu wa mwalimu, kurasa wa 36 zinatajwa kwa ufupi. Moja, Mungu wa uzima. Moja ya mambo yaliyojitokeza, au kwa lugha rahisi, Mungu ambaye yeye ni niseme ana uzima ambao uko ndani yake, is self-existent.
chimbuko,
Hiyo ni nini pastor?
Kwamba ana uwezo wa kuwa hai kwa uwezo wake mwenyewe.
Yani hategemei chanzo kingine.
Okay.
Yeah.
Yani yeye ndio chanzo cha uzima.
Yeah.
Anatukumbusha kwamba kwa namna tulivyochagua tulipoteza nafasi ya kuwa na uzima, na kwa hiyo tukaingiziwa yule mgeni mbaya sana anayeitwa kifo.
Yeah. Mm-hmm. Mm.
Na utaona kwenye Kumbukumbu la Torati amerudia rudia sana kutaja neno uzima. Kwa ufupi, Mungu anachofanya, anaanzisha maagano haya ili kutengeneza njia ya kutaka kuwapa watu nafasi ya kuwa na uzima.
Mm.
Na uzima wa milele ndio huu wa kujua Mungu, wewe Mungu pekee wa kweli, na Yesu Kristo uliyemtuma.
Mm.
Aliye naye Yesu anao huo uzima. Tiini amri mpate kuishi. Ukisoma ukurasa wa 37 kuna imetajwa mara nyingi sana kwamba mwitikio wetu wa kuingia katika agano na Mungu na kukubali kuitikia upendo wake unatupatia nafasi ya kuingia kwenye uhusiano na Yesu ambao unatufanya tupate uzima.
Mm.
Basi tunapata nafasi ya kuwezeshwa sasa kuunganishwa na Mungu kwa namna ambayo kifo na magonjwa si na vituko vyake vingine vyote havitapata nafasi tena. Lakini jambo la pili linalozungumzwa ni watu wateule. Musa amefanya jitihada kubwa kuwakumbusha kwamba anashughulika na hao Waisraeli kwa sababu ya ahadi aliyoitoa kwa baba yao, baba zao Ibrahimu, Isaka na Yakobo, lakini anasema kwa sababu pia anawapenda. Na hapa mada inaonekana kama finyu. Ukweli ni kwamba ndipo tulipojifunza kwamba tunaokolewa kwa neema, kwa kuhesabiwa haki kwa ajili ya imani, na kwamba hata sisi wote tutaingia mbinguni kwa sababu ya kumwamini Yesu, kwa sababu ya fadhila tutakayotendewa kwa ajili ya Yesu na neema yake.
Mm-hmm. Amen.
Na jambo la tatu ni watu watakatifu.
Mm.
Pastor amelizungumza sana kiasi kwamba hata naogopa kuisema, lakini ukweli ni kwamba Mungu ni mtakatifu na ametuchagua tuwe watu wake, na kwa hiyo anataka kwa kuitikia pendo lake atuwezeshe na sisi Kudhihirisha vile alivyo kwa jamii ya watu sasa na hatimaye kuendelea kufurahia kuishi naye milele.
Nakushukuru sana Mchungaji Mika. Ninawashukuru sana wachungaji. Mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, msikilizaji wa Morning Star Radio, ndivyo tunavyohitimisha somo la Agano la Milele, likiwa ni somo la tatu katika kitabu cha Ukweli wa Sasa katika Kumbukumbu la Torati. Naamini umebarikiwa sana na uchambuzi ambao wachungaji wamekupatia katika somo la leo. Endelea kuungana nasi kila siku za Jumatano, Ijumaa na Sabato asubuhi ili uzidi kubarikiwa na mfululizo wa vipindi hivi vya mwongozo wa kujifunza Biblia. Tunapohitimisha somo letu la leo, Mchungaji Tuvako atatupatia ombi.
Tuombe. Baba yetu Mungu mkuu, Muumba wetu, Mwokozi wetu, mpaji wa vyote vilivyo vyema, wewe peke yake unayestahili ibada, tunakuhimidi tena jioni ya leo katika saa hizi, katika wasaa huu ambao unatusikiliza popote pale. Tunakuhimidi kwa sababu wewe ndiye mwenye agano na mwenye kulianzisha na kulisimamisha. Tunakushukuru kwa sababu ya wasaa huu ambao umetukumbusha tena ya kwamba agano lako nasi ni la milele. Tunakushukuru pia kwa sababu umetualika kwa sababu ya mwitiko wetu kukupenda wewe. Tunapokupenda hivyo utuwezeshe kuishi kulingana na agano hili. Wewe unayetupenda upeo kiasi hiki, mbariki mpenzi mtazamaji na msikilizaji, mbariki kila mmoja wetu kufikia vilele vya kufanywa kuwa watakatifu. Kwa uwezo wako tunatarajia kwa uwezo huo sifa zirudi kwako, kwa sababu umeahidi kutekeleza. Tunakabidhi maisha yetu kwako. Tunashukuru umesikia, katika jina la Bwana wetu Yesu, amina.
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 Nakushukuru sana Mchungaji Tuvako.
Nakushukuru mwenyekiti.
Nakushukuru Mchungaji Mika.
Asante mwenyekiti.
Basi mpenzi mtazamaji na mpenzi msikilizaji, kufikia hapo mimi sina la ziada. Kwa niaba ya wote ambao wameshiriki kukuandalia kipindi cha leo, waandaaji wa Mchungaji Mussa Mika na Robert Tuvako kutoka idara ya uhariri ya Nyumba ya Uchapaji ya Ufunuo. Katika kamera Sharifa Mgalulo akituchanganyia picha Prince Emmanuel, fundi mitambo yetu Alpha Mapunda na msimamizi wa matangazo haya Yozi Bryson. Mimi ni mtangazaji wako Mercy Kaanaeli na kutakia utazamaji mwema na usikilizaji mwema wa vipindi vinavyofuata. Hadi wakati mwingine, baraka za Mungu ziambatane nawe.